Meja Kunta on the other side ametoa wimbo wake Boss Kalewa, na inaonekana wimbo huo kamuimba bosi wake wa zamani. Jamani, msikie hapa kwanza akielezea kuhusu hilo.
Kwa nini nimezungumzia bosi kalewa? Unajua bosi akilewa bwana, yani wewe unakula tu. Unajua ukiwa na bosi, ukikaa na bosi afu bosi akishalewa, kwa wewe unaagiza tu fresh. Si unajua yani chochote, moja moto moja baridi. Si unajua kuna kura, si kuna nini, mambo ya maungo, yani lazima utoke on toes, tofauti na bosi akiwa mzima. Unajua bosi akiwa mzima unajua uungi. Au kiungo hiyo unaunga kidogo. Lakini bosi akiwa kashavesha, unakinga vizuri kabisa. Kwa maana yangu kwamba bosi kalewa leo. Kwa chochote agiza, tuna enjoy, bosi kalewa. Kwa yani fresh yani. Yeah.
Midundo ya Kisingeli.
Kabisa.
Na umegoma licha ya mimi kunisikilizisha kazi zako zingine tofauti na Kisingeli unaimba.
Yeah.
Kwa nini hauachilii hizo kazi za kuimba na umeendelea kuimba Kisingeli?
Mimi naamini Singeli ndio imenitambulisha kwa watu. Na watu wengi wanapenda mziki wangu kupitia Singeli. Watu wamenifahamu kupitia Singeli. Kwa hiyo kila mtu inabidi abase kwenye nafasi yake. Mimi naamini nafasi yangu ipo kwenye Singeli. So acha niendelee kupambana na Singeli. Hizi nafasi zingine tuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava, kwenye taarabu, kwenye muziki mingine. Kwa acha sisi tung'ang'ane kwenye Singeli kwa sababu ndio muziki ambao umetutoa na watu wanatufahamu kupitia Singeli na wanatupenda kupitia huu muziki. Yeah.
Boss Kalewa.
Kabisa.
Ndio cha kuzingatia.
Yeah.
Na sio kwamba unamuimba yule bosi wa Kariakoo,
Yupi tena?
muuza vifaa vya umeme.
Yupi huyo? Muuza vifaa vya umeme yupi? Muuza vifaa vya umeme wengi mjini hapa.
Lakini sasa Meja, siku ile ulituambia kuwa Makers Gang walikufuata wenyewe mkashindwana, right? Kumbe wewe bwana ndo uliwafuata kwenda kuomba msamaha mzee wetu.
Mimi kwanza siwezi kuzungumzia hii. Yaani siwezi kuzungumzia kabisa kabisa, siwezi kutoa neno lolote cause mimi naamini Meja ni huyu hapa ambaye unamuona mbele yako. Kwa Tanzania unamjua Meja ni huyu hapa. Hakuna mtu ambaye ameshika sauti ya Meja, hakuna mtu ambaye ameshika tumbo la Meja. Yaani hakuna mtu yote ambaye kamshika Meja. Meja ni mimi hapa. So mimi ndo nakuwa na maamuzi yangu binafsi, siwezi kupangiwa.
Kwenye kutafuta riziki, au sio? Fitina lazima, lazima ziwepo. Alafu shule waliosoma wao, sisi tumefyatua matofali.
Yaani utakuniambia
Sina cha kukwambia, ila nakwambia shule waliosoma wao, sisi tumefyatua matofali.
akajenga hiyo shule wanaosoma.
Ndo kajenga hiyo shule. Kwa hiyo na maana kitu kabla hakijatokea sisi tunakuwa tunajua, unajua sisi tuna jicho la tatu, tuna jicho la nazi. Unajua nazi? Naweza nikaenda sehemu kama Tandika, lakini mimi kuna nazi pale kama 200. Nikilenga pale stoki na koloma natoka na nazi yenyewe ilonyoka. Kwa hiyo sisi sio watoto wadogo. Alafu sisi ni wakunga. Sisi ukuti kokoto kwenye vichwa vyetu. Sisi tunanyoa kistaarabu, au sio bwana? Tumestaarabika, au sio bwana? Alafu sisi ni wakunga.
Lakini pia tumezungumza na Meja ambaye amejibu kuhusu DJ Tito baada ya kusema kwamba hastahili kushinda tuzo kwa sababu nyimbo zake huaga hazina ujumbe. Kwa mfano ngoma yake ya Madanga ya Mke Wangu, you know, what do you have to say?
Inaongoza namba kwenye Singeli na milioni 4 nafikiri. Kwa hiyo namba yake ni kubwa Madanga. So sio nyimbo ya kuichukulia poa. Na nafikiri imefanya vizuri kuliko ngoma nyingi za Singeli. Na unajua mziki wetu sisi unatembea kwa namba. Au mziki unatembea kwa namba. Naamini hata tunaona kina Diamond sometimes wanaposti, wanaweka pale naongoza YouTube namba zangu hizi hizi hizi. Kwa hiyo mziki ili uheshimike lazima uwe na namba. Namba ni kitu muhimu sana. So ukiibeza kazi yangu, ukisema kwamba kazi yangu si imefanyaje fanyaje, mimi cause mimi nakuona kama shabiki. Unajua uzuri mimi na mashabiki wengi. Kwa wengi wanapenda kuniongelea vile ambavyo wanajua wao. Lakini mimi ndo naongoza kwa namba. Hakuna mtu yoyote kwenye hii tasnia, hakuna yeyote. Hata hapa nikuonyesha due. Unajua mimi sio muongeaji. Sema wanapendaga kunichimbaga ili mradi nizungumze. Muona namba hizi. Madanga ya mke wangu nafikiri wewe mwenyewe unaona ina namba
Milioni 4 na pointi, yani hiyo ni 200,000, milioni 4 na
na pointi 2. Mamu ina milioni 2. Muona kuna Machura Superstar yana manamba kibao.
Yaani kwa namba mi hamna msanii yoyote wa Singeli ambaye ananifikia kwa namba. Tukija tuzungumze namba. So naheshimu sanaa ya wasanii wenzangu. Ndio maana huwaga sijaji kwenye muziki yao. Na sijawahi kucomplain kwenye muziki wao wala kuongelea chochote kwenye muziki wao. Na siwezi kuongeleaga. Mimi sipendagi masuala ya kujiita majina. Mimi natoa kazi. We kama msanii bora, msanii mzuri, nawe toa nyimbo. Then mashabiki ndio ambao watajaji huyu Queen, huyu sijui nani, huyu sijui nani, shabiki ndio atakupa jina. Lakini wewe ukianza sasa kujiona mwambo, unajimwambafai, unatamba mbele za watu, unapiga PA, PA sitakiwi.
Kwa mtu wa PA. PA hazitakiwi pia.
Kama wewe unafanya sanaa, PA, unajua PA?
Pia yenu unamaanisha nini? Jioni ya leo kibao kata somewhere.
Zendo PA.
Tukisema tushindane kinamba sijui nini. Mimi mpaka Idi hapa, Idi mimi na show nje. Mimi siku na show South.
Nje wapi?
Mimi sikukuu zangu zote hizi. Sikukuu mwaka jana nimeenda Mauturuki, nimeenda Maindia, nimeenda mawapi. Nafanya show nje, lakini sina PA.
Au nikuchongee due?
Watu wamechukua tuzo, unajua inabidi uwaheshimu.
Tuzo nini bwana mkongwe Mr Blue hapa sijamuona na tuzo aina yoyote. Tuzo vitu vya kawaida due. Babylon busy. Busy kwenye game au?
Hana tuzo.
Hana tuzo.
Lakini ni mnyama vipi?
Lakini ni mnyama, si unaona madude kama yale madude kibao bwana. Au sio bwana, matilalila madude gani? Afu ni mtu mmoja ambaye kawa inspire wasanii wengi wadogo wanaochipukia kwenye game.
Kwambie tu taarifa ziwafikie popote mlipo. Siku kuu hii ya Idi, tembelea African Boy Sinza Afrika sana, vaa pendeza, wewe na familia yako, wewe na watoto wako. Kuna jeans kali, t-shirt kali, t-shirt mpya, kola V, brand zimepoa.
Refresh.